Yetu apewe sifa. Amen. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii amenipea asubuhi hii ya leo kuwa mahali hapa. Najua ni wema wa Mungu hata kupata nafasi ya kusimama mbele ya Mungu kunena neno lake ni kuheshimika. Kwa hivyo nanyenyekea sana mbele yenu kwa sababu ni neno la Mungu. Bwana yetu apewe sifa. Amenitambulisha, kwa hivyo kuna haja ya kurudia. Najua wengi tumekutana hapa na pale, sana sana wamama tunakutana mara kadhaa. Lakini niseme ya kwamba nimeokoka, nampenda Yesu kwa mambo mazuri amenitendea. Nimeona mkono wa Mungu kwa mambo mengi, na asubuhi hii ya leo nina sababu ya kumshukuru na kumuinua. Bwana yetu apewe sifa. Wakati nilikuwa nafikiria, nikaona mwezi ujao, mwezi wa 4, tarehe 10 ndio nitakuwa nikisherehekea miaka yangu ya kuwa ndani ya Bwana kutoka wakati nilizaliwa mara ya pili, miaka 40. 40 years. Na wakati nilikuwa na tafakari hayo, nikaona ni mengi Mungu amenitendea, ni mengi amenitendea kwa maisha yangu. Wakati nilikuwa nampokea, singefikiria ni mambo gani alikuwa ameweka mbele yangu, lakini nimeendelea nikiona wema wake kila siku, kila wakati. Wakati ule sikuwa na tumaini, kwa sababu sikuwa nimejuana na Mungu. Lakini wakati nilimpea maisha yangu nikiwa miaka 20, na sasa unaweza hesabu uone na niko na miaka ngapi? Ingawa wamama hawapendagi kusema miaka yao sana. Ndio nimekuachia hesabu. So wakati ule nilimpokea Yesu, sikuwa na tumaini, sikuwa najua ni nini ilikuwa mbele yangu, lakini wakati nilimpokea, nimeendelea kutamani kila wakati kumjua zaidi, kuishi ndani yake zaidi, kwa sababu siri moja nimejua ya Mungu ni ya kwamba yale anatupangia yote ni kwa wema. Bwana yetu apewe sifa. Wakati mwingine inaweza kuwa ni magumu, tunaweza kuwa tukipitia magumu, lakini Mungu wetu kila wakati anakuwa akifikiria mema kutuhusu. Bwana yetu apewe sifa. Kwa hivyo nafurahia kumtumikia, nafurahia kumpenda, na pia nafurahia uhusiano wetu na Mungu. Bwana yetu apewe sifa. Kwa sababu ni uhusiano tofauti na yale ingine yote nimeshapitia ya ulimwengu huu, kwa sababu nikiwa ndani ya Mungu huwa nasikia nimetosheleka pale. Kwa hivyo namshukuru sana. Nilipata message kwa dada yetu jana, wakati nilikuwa namuelezea nitakuja kuwatembelea juzi, lakini jana akaniambia kama mnakuja na askofu, si tunenee asubuhi, tufundishe asubuhi. Na nikamwambia ni sawa, kwa sababu Mungu ni mwema. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo kuna kitu nataka tujitie moyo naye, neno la Mungu, kwa sababu Mungu ametupea neno asubuhi hii. Na ile jambo ilinikujia wakati nilikuwa Naomba nikiomba Mungu anipee neno ya siku hii ya leo, kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu ya kwamba kila mmoja wetu anahitaji mtu wa kumsaidia, wale tunaita Destiny Connectors. Hiyo ndio nataka tuongee asubuhi hii ya leo, Destiny Connectors, ule mtu wa kukusaidia kufika mahali Mungu amekupangia kufika. Tukifikiria mambo ya destiny, kwa Kiingereza tunasema ni events that will necessarily happen to a particular person or thing in future. Ni kama kusema kuna yale mambo mazuri Mungu ametuwekea pale mbele, na wakati mwingine tunaweza kuwa pahali tuko hatuioni. Inahitaji mtu mwingine ama Mungu atumie mtu atusaidie kuona yale mazuri iko mbele yetu ili tuyafikie na ikuwe ya kutusaidia. Hao ndio wale watu tunaita Destiny Connectors. Ukiangalia maisha yako, kuna watu wengi umeshakutana na wao. Kuna wale watu pengine ulikutana nao ukiwa mdogo sana, tuseme kama wazazi wetu, wakati hukuwa unajijua, wakati hukuwa hata hungejisaidia, na wakakusaidia kwa njia moja ama nyingine, na ndio ulifika kiwango pahali ulifika. Wakati mwingine unaweza jipata ama wale tuliingia mashule tukapatana na watu wengine wakatufikisha pahali pengine tukasoma tukajipata tumefika kiwango ingine hatukuwa tumefika. Na hata wakati pengine tulimaliza masomo, hata pahali kila mmoja wetu amefika, kwa sababu tumefika mahali tofauti. Unaona ya kwamba kila wakati unahitaji mtu wa kukupeleka hatua moja akufikisha ile ingine. Wakati uko na shida, kuna wale watu wanakutoa kwa hiyo shida, wanakupeleka pahali. Kuna ule mtu unasikia ukiwa na shida, huyo mtu wakati mwingine ndiye unapigia simu, namwambia niko na shida fulani, unaweza nisaidia? Na kuna ule mtu unajua ya kwamba huyu nikimuita atanipeleka pahali, atanisaidia kwa njia moja ama njia nyingine, kwa sababu hatuwezi bila watu wengine. Hakuna hatua unaweza fika peke yako. Kwa hii maisha unahitaji mtu mwingine akupeleke kiwango ingine. Sana sana wakati uko na shida, ndio unakumbuka ule rafiki wako, ule unaweza ita hata ikuwe ni saa ngapi, hata ikuwe ni usiku, na huyo mtu atakuitika, kwa sababu atakutoa mahali pale, Maisha yako kwa sababu fulani. Kuna wengine wanakuwa hapo for a season, wako hapo kwa muda, kama wale nilisema, kama ni parents, tunaona tunakuwa nao kwa muda, halafu tunawaondokea, wanatusaidia kwa that season. Wakati umekuwa mtu mzima, unaenda unajitegemea kwa njia zako. Kuna wale watu unakuwa nao kutoka wakati, na kama hata parents tunajua ya kwamba huwezi ukawaacha hata wakati umekuwa mtu mzima, unawahitaji in one way or the other. So only that they are in your life more for some time. So God worked through people to bring about significant outcome in our life. Mungu anatumia watu in order ama atoe kitu ama atutoe mahali atupeleke kwingine. Sijui kama unaangalia wale watu Mungu ametumia kwa maisha yako. Sijui kama kuna wale walikusaidia na wakaenda. Sijui kama kuna wengine saa hii wako kwa maisha yako. Sijui kama siku zijao utahitaji mtu akusaidie kufika pale Mungu anataka ufike. Wakati tuna mahitaji, tunahitaji huyo mtu. Ningependa tuangalie neno la Mungu katika kitabu ya Ruth. Hili neno imekuwa ikininenea kwa muda. Kitabu ya Ruth imekuwa ikininenea sana, na ningependa tuangalie mistari kadhaa, lakini hiyo kitabu ni vizuri ukienda usome, kwa sababu inatunenea kwa njia tofauti. Iko na milango nne, 4 chapters, 1, 2, 3, 4. Unaweza soma ukiketi na itakunenea vile imekuwa ikininenea kuhusu kuwa na mtu wa karibu sana wa kusaidia kuvuka ama kupita kutoka sehemu moja kuingia sehemu ingine. Hii kitabu ya Ruth inaanzia kuongea kuhusu mwanaume, na hajatajwa mambo mengi, ametajwa tu pale mwanzo, lakini ikiendelea tunaona inaongea kuhusu wamama wawili, walikuwa watatu, lakini mmoja ameonekana tu kidogo, hakukuwa hapo. Ikasema huyu mtu alitoka Bethlehem wakaenda Moabu, akaenda na familia yake kwa sababu kulikuwa na njaa. Unaona, mashida wakati mwingine inafanya mtu atoke pahali aende kwingine. Watu wakinena hii neno wananena kwa njia tofauti, ama Mungu anawanenea kwa njia tofauti. Kuna wengine wanaona pengine kulikuwa na shida pale, so wakatoka. Na unaona wakati kuna shida mtu anaweza fikiria kwa njia tofauti. Wakaenda pale Moabu, wakatoka kule Bethlehem akiwa na mke wake, alikuwa anaitwa Naomi na vijana wake wawili, hata Biblia haiwataji. Na hao wakakuja, vijana wake na mume wake wakakufa. Na wakati ilifanyika hivyo, Biblia inasema Naomi akawa na uchungu sana ndani yake. Nataka kuimagine kila mmoja wetu amepitia uchungu wa aina fulani.
Tofauti. Hata saa hii unaweza kuwa kuna mambo unapitia ya uchungu. Pengine wakati mmoja ukafiwa na mtu, ukawa na uchungu mwingi sana. Kwa hivyo hiyo ni kitu inafanyika wakati kama huu, uchumi umeenda vibaya. Unaweza kuwa una uchungu ama uko na shida fulani, unajiuliza sasa maisha itakuwa aje? Nitafanya nini? Kuna mwingine pengine hata hana matumaini. Tuseme hata ukitoka kwa hii kanisa huna matumaini, hata pengine utapea watoto nini, pengine utakula nini, unaweza kuwa umekosa. Na huyu mama akawa na uchungu mwingi sana, akaumia ndani ya moyo wake sana. Ningependa tusome verse 13, chapter 1 verse 13. Na wakati huu Naomi alikuwa ananenea wake wa watoto wake wenye walikufa, vijana wake wawili, na anamwambia kwamba hata kama anaweza pata bwana, hawezi wakangojea mpaka wakuwe wakubwa ili waolewe na hao vijana. So anawaambia, would you wait until they grow up? Would you remain unmarried for them? No, my daughters, it is more bitter for me than for you, because the Lord's hand has turned against me. Angalia, uchungu wa roho unafanya mtu asikie kama Mungu amemwachilia. Ndio ilifanyika kwa huyu mama Naomi. Na hapa ana wake wa vijana wake, anawaambia sasa, nyinyi hamuna uchungu ile niko nayo. Kitu ya kweli ni ya kwamba huwezi ukasikia ile uchungu ikiwa ndani ya mtu mwingine. You cannot feel the pain or that bitterness in another person. Ukikaa na mgonjwa, mkiishi na mtu mgonjwa sana, akisikia uchungu, huwezi ukaisikia ama uihisi vile yeye anahisi. Mtu akiwa na shida fulani, ni ngumu sana ufeel exactly vile huyo mwingine anafeel. Kile tunasema kwa lugha ya counseling, tunasema you can only empathize. Kuempathize ni tofauti na ile tunaita sympathize. Empathize ni vile unajiweka kwa ule mtu, unafeel naye, kama vile wakati mwingine tunafanya. Wakati unaenda kucomfort mtu akiwa anafiwa, unapata kama mimi wakati naenda kwa burial, ile jambo ya muhimu sana inanipelekaga kwa burial tofauti ni kusaidia mtu, kumshikilia mtu akilia, ile tunasema unampea nini? A shoulder to cry on. Mabega tu. Mimi hata sinenagi mambo mengi kwa sababu vile nilifundishwa kwa counseling ni ya kwamba ni ya muhimu sana kupea mtu presence, kuwa hapo. Hata usiongee maneno mengi. Mtu akilia mpatie nini? Mabega, alilie hapo na akusikie, asikie kuna mtu anamshikilia, anamshikilia. Umeshawahi kuwa na wakati kama huo? Umeshikilia mtu hata kama husikii ile uchungu iko ndani yake, ule mtu anasikia at least kuna mtu karibu na mimi. Na mimi. Tunahitaji mtu kama ule. Sasa Naomi anaangalia hawa wasichana wawili wamefiwa, lakini yeye anaangalia uchungu wake, anaona mimi nimefiwa na bwana na nimefiwa na watoto.
20 unasema sasa wakati umefika, ameona arudi kwao. Mnaona kila wakati kukiwa na jambo, kuna ile mambo inakuwa kwa mawazo yako. Anaona huku ni Bwana, tulikuja na Bwana na vijana wamekufa. Sasa afadhali nirudi pale nilitoka. Sasa Naomi anasema hapa, wakati sasa wamama wengine wamemuona amerudi, kama vile wamama wanafanyaga. Naonaga wamama wakati mwingine wanakasirika, wanafunga virago zao, wanarudi wapi? Kwao. Si ndio? Wakati mwingine wakikasirika, si wamama wa huku Ngong, si wamama wa jiwe, kwa sababu si wa jiwe, wengine wana huko, si umeshawaona? Wengine wanaenda na kwao, alafu wanarudi. Nilikutana na mama moja, tulikuwa tunakaa karibu naye, pahali tulikuwa tunakaa. Sasa huyu mama akarudi kwao. Wakati alirudi akapata watu walipanda. Wakati alienda sasa kwake kwa shamba hakukuwa na kitu, mume hakushughulika na kupanda kitu. Sasa huyu mama alikuwa ananiambia, sasa angalia, hata afadhali singeenda. Sasa nyinyi mko na vitu na mimi sina. Lakini sasa hakuna kitu ningemwambia, pengine nyumba ile ile nilikuwa nimelima, sababu tulikuwa tunalima huko. Sasa yeye hana kitu. Hiyo season ya kupanda ilipita. Sasa huyu ndiye Naomi anarudi pale kwenye alikuwa ametoka, anaona hata afadhali huko kuliko Moabu. Na akiwa pale wamama wakamuona, kama vile nilienda kutembelea huyo mama, kwa sababu nilikuwa nampenda, hata wa leo nampenda sana. Nikirudi na huko nataka kumsalimia. So wamama wakamuona, nao wakafurahi, pengine amerudi, lakini yeye anawaambia, don't call me Naomi. She told them, call me Mara, because the Almighty has made my life very bitter. Ati Mungu amefanya maisha yangu ikuwe na uchungu sana. Sijui kama umeshawahi fika pale. But you know, Mungu hata wakati tumefika, wakati tunaona kama maisha yetu tumefika mwisho. Ukiangalia huyu mama ni kama alikuwa amefika mwisho. Lakini wakati tumefika mwisho, hapo ndipo Mungu analeta mtu, anatuletea mtu wa kutusaidia. Wakati mwingine hata huyo mtu unafikiria ndiye atakusaidia, wakati mwingine siye Mungu atatumia. Na ndio kuna wakati tunakuwa disappointed. Ukifikiria huyu ndiye atanisaidia, ukimkimbilia unapata hakusaidii. Na unaenda ukisema, ai, na fulani vile nilikuwa nimemwamini, Na sasa nilikuwa nataka anisaidie, hanisaidii, na hakunisaidia. So ukirudi hapa nyuma verse 16 unapata hawa wasichana wawili, Ruth na Orpah. Sasa mama yao, ama tunamwita mama mkwe, anawaambia sasa nyinyi mrudi, lakini kuna huyu mmoja mwenye Mungu alikuwa amtumie. Naomi, kama ungeuliza Naomi, angefikiria mmoja wao anaweza tumika na Mungu amsaidie. Verse 16 inasema hivi. Tuko tu Ruth 1, Ruth chapter 1 verse 16 inasema hivi. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Angalia hawa mama wawili. Huyu anamwambia wewe enda. Sijui kama umeshawahi fukuza mtu Bila kujua ya kwamba huyo ndiye Mungu alipanga kutumia akufikishe pahali. Mungu anaweza kuletea mtu kwa maisha yako bila wewe kufikiria kuna pahali Mungu anataka nifike na sijafika, nahitaji huyu mtu anifikishe pahali. Kuna mama anapenda sana, hata wa leo tuko marafiki. Huyu mama wakati nilimaliza masomo, wakati nilimaliza form 6, nilikaa nyumbani mwaka mzima na nilikuwa nimesoma, na wakati huo ukifika form 6 ungepata hata kazi nzuri sana, lakini sikupata kazi mwaka mzima. 1985 yote nilikaa nyumbani kwa sababu nilimaliza 1984. Nikiwa hapo hata sikuwa nafikiria naweza fanya kazi gani. Ni kama hata hatukuwa tunajua, hakukuwa kazi nyingi zimefunguka. Hata na shidaka watu wakisema ati siku hizi hakuna kazi. Na wakati ule tulikuwa tu tunajua kazi kidogo, nursing, walimu. Lakini siku hizi kazi zimefunguka mpaka unapata kazi ya hata zingine watu wanafanyia kwa nyumba na wanapata pesa. Sikuwa nafikiria hata naweza kuwa nini. Nilikaa tu hapo nikisaidia mamangu, tulikuwa tunalima. Wamama walikuwa wanakuja huko, wengine wanaongea vibaya, wanasema hata kusomesha wasichana ni bure. Kama mtu anaweza soma na kazi yake ni kulima. Unajua kuna watu nao wengine badala ya kukupeleka pale Mungu anataka kukupeleka, wanakuweka chini, wanaongea vibaya. Na nilikuwa nasikia vibaya. Wakinipata hapo nimejaa matope. Nakumbuka tulikuwa tunalimia hizi ndoma na mama yangu. Tunalima. Sasa matope unajua si pale ndoma zinakuwaga, si ndio? Wananiona nikijaa matope. Lakini sikuwa napata neno la kuambia. Nikakaa nyumbani. Kuingia mwaka wa 86, hata kabla ya hiyo, dada moja akanikuja wakati niliokoka, akaniambia, unajua nini? You know, you look like a teacher. Ati mimi nakaa mwalimu. Imagine. Hiyo neno tu. Ati sasa mimi najiona nikilima tu pale na vibarua za kahawa huko kwetu, napata shilingi 15 pande. Lakini dada anakuja ni kuangalia results zangu, nilikuwa nimekosea marks moja niingie university. Point moja tu, kwa tuna 6 points. So kwenda pale kufanya interview, mwenye alikuwa anatufanyisha interview mmoja akaniuliza, kwa nini unapoteza muda wako ukienda P1 au kufundisha primary, ile ya primary? Akaniambia wewe umepita, enda ufanye diploma. Unaona vile watu wanakujanga kwa maisha yako. Sasa nikamwambia hata hiyo interview ni next week ya diploma. So ni kama alikuwa ananiambia hata kama umepita hii achana na hii, unahitaji kuwa kiwango ya juu. Na wakati nilienda ile ya diploma nikapita. Nikaenda college na nikakuwa nini? Mwalimu. Wa leo nikipigia huyo dada ama tukiongea na yeye kila wakati namkumbusha, unajua wewe ndiye uliniconnect, ulinionyesha naweza kuwa nini? Mwalimu. Na Mungu akafungua mlango nikawa nini? Mwalimu. Naona na kabla hata niitwe college 986 kuna dada tena neighbor wangu tulikuwa tunasoma naye high school. Yeye alikuwa amemaliza college, ile ilikuwa inaitwa Kenya Science, na alikuwa anasomesha shule nyingine. Akakuja kwetu akaniambia, unajua nini, kuna mwalimu anahitajika kwa shule yetu, kuja. Unaona vile Mungu ana Kazi pale. Saa hiyo hata sikuwa nimeingia college. So nikafundisha mwezi mmoja na siku kadhaa, kwa sababu niliingia February 10, nakumbuka very well, 1986. Nikafundisha February na March. April tukifunga. Sorry, sorry, sorry. Mtu akaniambia, unajua tumeona jina yako umeitwa Silver Teachers College. Sasa ile pesa nilipata ikanisaidia kuingia college mwezi mmoja na nusu. God, Mungu anaweza tumia njia hujawahi fikiria. Inaweza kuwa ni neno moja pekee na ibadilishe maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona Ruth hapa anaambia mama yake, mimi sirudi, sirudi kwetu wapi? Moabu. Biblia inatuambia kwamba Moabites hawakuwa wanaamini Mungu, walikuwa wanaomba miungu mingine, lakini yeye anaambia mama yake, mama mkwe, anamwambia where you go I will go. Hata hakuangalia vile watu wanaamini. Ile ka relationship ya mother in law na daughter in law. Hakuwa anaangalia. Anasema don't urge me to leave you or to turn back from you. Watu wanapenda kutumia hii maneno, lakini vizuri kuiangalia kwa undani. Yeye anamwambia where you go I will go. Watu wanapenda kuitumia hata kwa harusi na kuandika kwa card lakini wakifika pale hawakai hapo, si ndio? Wengine wanasema your people will be my people. Na wengine wanafika pale wanasema watu wenu na watu wetu. Lakini Ruth alikuwa anasema watu wenu ndio watakuwa watu wangu, and your God will be my God. Sasa alimaanisha nini? Ili uhusiano wetu pamoja ni ya kudumu, si ya muda. Ni vizuri uangalie huyo mtu, usiwe unaona kama hafai kuwa kwa maisha yako. Unaona, Naomi hakuwa anafikiria kuna kitu inaweza tokea kwa Ruth, lakini alimfuata, akamfuata mpaka wakarudi pale Bethlehem na yeye. Wakati alirudi pale, pia tunaona si ati uchungu iliisha, lakini Mungu alitumia Ruth kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa anampea nini? Companionship. Tena tunaona vile waliendelea na hiyo uhusiano, mambo ikawa sawa kwa maisha ya Naomi, kwa sababu yeye Naomi tena akaona sasa Ruth, si vile nilikuwa nimesema unaweza enda upate watu walipanda na wanavuna. Si alipata kule Bethlehem, Mungu alikujia watu wa Bethlehem. Ile njaa ilikuwa imewapeleka pale imeshaisha. So anapata watu ni kuvuna. Ruth alikuwa anafanya nini? Anamfuata. Wale wanavuna. Siku hizo zilikuwa nzuri. Siku hizi ukienda kuvuna kwa mtu tu kupanda kwako utakipata. Lakini Ruth akawa wa msaada kwa Naomi, anamletea mpaka Ruth anamuuliza, na ulienda kwa nani? Mnaona how God connects. Anampeleka kwa ule Boaz mwenye alikuwa akuwe nini? Wa kuwakomboa, wa kuwasaidia. Nataka tunene kidogo yale mambo tunahitaji kufanya wakati tunaamini Mungu ama qualities za ule mtu anatuconnect na Mungu.
Ni mambo gani huyu mtu anahitaji kuwa nayo? Kitu ya kwanza, Destiny Connectors are people who keep trusting in God. Wanamwamini Mungu. They keep trusting God. Wanaamini Mungu kila wakati. Naona Ruth hata kama hakuwa na imagine pengine Naomi alikuwa anamfunza mambo ya Mungu wake na akaona huyu ni tofauti na Mungu wetu, ile miungu alikuwa na wanaomba. Ndio alikuwa anamwambia hapa, tumesoma Ruth 1:16, tumesoma ya kwamba alimwambia your people and your God will be my God. So Ruth alikuwa anamwamini nani? Mungu. So hata kama mambo ni magumu, ni vizuri kumwamini nini? Mungu, kwa sababu yale mambo Mungu anatupangia ni tofauti na vile tunaweza fikiria na fikira zetu. Ni vizuri kuendelea kumwamini Mungu kwa sababu Mungu njia zake ni tofauti na njia zetu. Sisi tunaweza fikiria hapa kama Naomi na mume wake na vijana wao wakitoka kule Bethlehem walifikiria sasa tukienda pale hapo ndipo mambo itakuwa sawa. Lakini badala ya kuwa sawa ikageuka ikawa mabaya. Sasa wakati wamerudi wakakuta tena, kumbe wakati nilitoka Mungu alikuja. Wakati mwingine tunakosa kuendelea kumwamini Mungu, but wakati tunamwamini yeye mambo inakuwa sawa hata ikiwa magumu. Huwa nakumbuka Yesu akitia wafuasi wake nguvu pale John 14 verse 1, anawaambia not let their hearts be troubled. Yesu anawaambia sasa mimi nitawaacha, narudi kwa Baba. Nao wakawa na wakati mgumu sana kufikiria sasa tutafanya nini? Sasa Yesu alikuwa anafanya kila kitu, tukipatana na watu wagonjwa anawaponya, watu wakiwa na njaa anawapea chakula wengi 5,000. Sasa sisi tutakuwa tukifanya nini? Wakawa na mashida mingi sana na kufikiria sana, lakini Yesu akawaambia do not let your hearts be troubled. Kwa nini? Akawapea sababu, kaambia kwa sababu mnaniamini na muamini mpaka Mungu. So wakati tunapitia magumu, the solution sio kuondokea, ni kufanya nini? Kuamini Mungu. Hata wakati kama huu hatujui ni nini inaendelea. Najua tukiangalia nyuma, wakati wa corona, sijui kama ulikuwa unaona mbele ya manyumba, unakumbuka huo wakati ukiwa umejifungia pale kwa nyumba eh? Najua sijui kama nyinyi mlikuwa, kama mimi nilikuwa naamuka nashindwa sasa hii kitu itaisha lini? Eh? Kwani kuna wakati tutakaa tu tutoe hizo mamask, ati kama tukiwa hapa tungekuwa tumejifunga, unakutana na mtu hata mwenye unajua humtambui kwa sababu amebaki macho na si mtu ni uso na amejifunika uso eh? Lakini wakati ukafika ikai. Kwa nini? Kwa sababu ya Mungu. Na tukaendelea na Mungu akawa pamoja nasi. Hata wale waligojeka Mungu akawaponya, na wale walienda wakaenda wakiwa na Mungu. Namba 2, ya pili, kuwa mtu wa tabia nzuri. Ule mtu anakuconnect vizuri kwa Mungu ni lazima akuwe a person of good character. Good character. Sasa angalia Ruth. Nilifurahishwa sana na character ya Ruth. Mama mkwe wake Naomi alikuwa anamwamini Je, ameenda wapi? Atarudi lini? Eh? Ndani yako unasikia kuna shida. Lakini Naomi, Ruth anaenda anarudi. Hata wakati mwingine anakuja na mapato mingi. Ruth anamuuliza sasa, umefanikiwa aje? Umepata hii yote? Naye anamwambia unajua mwenye ile shamba, Ruth hakuwa anamjua ule Boaz. Anamwambia nilikuwa na favor kukubalika na ule mwenye shamba. Hata anaambia watu wake waniachie zingine, wasitoe zote, wanibakishie. Akawa na favor. Ukisoma hapo Ruth 2 verse 12 to 13, Biblia inasema she had favor before the eyes of Boaz. Naye pia huyo mzee alikuwa a man of good character. Eh? Ukisoma soma hapo unaona kuhusu Boaz. Eh? Si unaona kale kampango Naomi alimpangia. Akaona, oh, kumbe huyu ameanza kuona kumbe huyu ndiye atanisaidia. Ameanza kuniletea chakula. Sasa naona nitamtafutia mtu wa pande ile ingine. Unajua ukisaidia mtu wakati mwingine ufikiriagi ati yeye ndiye atakusaidia pande ile ingine. Sijui kama umeshawahi ona hivyo. Usaidie mtu mahali hapa naye ama anakusaidia hapa na wewe unaona, oh, kumbe tunaweza pelekana. Unaona? Kwa sababu huyu mtu ama hawa wawili, mama wawili Ruth na Naomi, akaona, oh, kumbe huyu alimaanisha vile alisema, hata niacha. Si akaanza kumuintroduce kwa watu wao. Akamwambia kule mzee akienda pale, wewe enda ujifishe hapo kwa miguu yake na ujipambe vizuri. Naye Ruth akafanya vile. Unaona? So naye Boaz wakati alijua kumbe kuna msichana ako pale, hakumgusa. Sijui ni vijana wagani wale na hiyo tabia wanaweza kuwa na hiyo character. But ni mpango wa Mungu alikuwa amepanga. Biblia inasema hapo chapter 3, ukiruka chapter 3 verse 11 inasema, all the people of my town know that you are a woman of noble character. Inaongea kuhusu Ruth. Tabia yake ilikuwa inajulikana vizuri. Alikuwa mama wa kuheshimika. Hata Biblia inasema ya kwamba hakuenda kwa vijana wale wadogo, anangojea wakati wa Mungu. Na ya tatu inaingia hapo, being obedience, kuwa mtu wa kutii. Hao ndio wale wana connect watu kwa Mungu vizuri, wana kuconnect kwa your destiny. Kutii ni kitu ya maana. Mungu akikwambia fanya hii, unafanya. Sasa kama huyu tunaona Ruth venye alikuwa anafuata maagizo ya mama mkwe wake, akimwambia fanya hivi, anafanya. She followed the instructions carefully as was given by her mother-in-law. Na hiyo imeandikwa vizuri chapter 3 verse 5. Unaweza enda usome hapo. Chapter 3 verse 5 inasema, I will do whatever you say. Obedience, Biblia inasema, is better than sacrifice. Kutii ni kitu ya maana. Kama vile Yesu aliagiza wafuasi wake akawaambia, wakati nimeondoka, mwende pale Yerusalemu, mngojee mpaka Roho Mtakatifu ashuke. Kwa sababu Yesu alikuwa anataka kuwa connect na maono ya kupeleka Injili. Ile tunasema The Great Commission, maono ya GOA kupeleka Injili kwa mataifa yote. Yesu akamwambia, ngojeeni pale, na wakangojea, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Pengine wakati mwingine Mungu anakuambia fanya hii, ama kupitia kwa mtu, kama hiyo mfano niliwapea, eh? Mama anakuja ananiambia unakaa mwalimu. Sasa mimi nikajua njia ya kuingia kwa walimu ni kwenda kutafuta hiyo kuapply for the college. Supposing nilipuuzia hiyo, pengine hapo ndipo Mungu alikuwa anataka niwe, na nikafurahia ule wakati Mungu alinipea. So wakati unatii kuna baraka zinakuja. Ruth akatii, akafanya kile Naomi alimwambia, yote akafanya. Na wakati alifanya hivyo, kukawa wakati wa kubarikiwa, na akapata mtoto. Sasa unaona familia ya Naomi sasa, eh? Hata hakuna pahali kwingine Biblia inaongea Naomi akiwa na ile uchungu alikuwa nayo, kwa sababu amekuwa well connected na Naomi na Ruth, naye amemconnect na wale watu. Sie Naomi alikuwa, Ruth alikuwa amesema your people will be my people. Si Naomi naye amemconnect na watu wale, eh? Wakawa the redeemer. Na sisi wakati tunatii tunakuwa connected na Jesus Christ who is our redeemer. Na hakuna kitu ya maana kama kuwa connected na Mungu. Tunaona pale Naomi alitoka pale kwa kuwa na uchungu, akaanza kumsifu Mungu. Tukiendelea hapo, ukisoma chapter 4 verse 14, naona Naomi akaanza akawa na sababu ya kumsifu Mungu. Na wale wa mama walikuwa anaambia, msiniite Naomi, mniite nini? Mara. Wao ndio wamekuja kusherehekea huyu mtoto amezaliwa. Hata wao ndio walimpea jina wakasema huyu ataitwa Obed. Naye tunaona Obed akaleta baraka kwa nyumba ya nani? Ya Naomi. Wakati alifikiria yeye mambo yote imeisha, Ruth akaingia pale akamconnect. Sasa ukisoma hiyo hadithi genealogy of Jesus, hata ya Yesu mwenyewe our Redeemer inatokea wapi? Kwa Naomi. Kwa hivyo usijali hiyo yale unapitia, ile bitterness uko nayo, siku moja itakuja kuisha. Hayo mashida unapitia saa hii, utaiangalia na nyuma utaiona. So long as umepata mtu wa ku connect na your destiny na zile baraka Mungu amekuwekea pale. Ya mwisho, commitment even during diversity or wakati wa uchungu. Commitment, tumia hiyo jina commitment, kujitolea, eh? Hata wakati mashida inakuja, be committed, come to the house of God, eh? Mi kuna kitu moja naambiaga watu, mi hata nikuwe na shida gani, eh? Nasemaga sitakosa kwenda kwa nyumba ya Mungu. Pengine umekasirika, pengine kuna kitu imefanyika, eh? Umesema hata hiyo kanisa sitaenda leo, hata sitaomba, mambo imekuwa magumu, hata sitasoma neno. Wacha nikwambie, wakati unaenda kwa nyumba ya Mungu, kujitolea, hata sitakulikia Mungu amefanya nikuwe na uchungu, eh? Najua kuna watu wanasema hivyo. Commitment inalingana na vile mambo iko. Ati mambo ikiwa mazuri, saa Wewe huwezi kawa a connector, a destiny connector, eh? Kwa sababu uko pale wakati mambo iko sawa. Na ndio unaona wakati watu wako na shida, marafiki wanapungua. Eh? Wanasema huyu naye kila wakati ni mashida. Lakini kuna ule committed anajua akuwe na shida asikuwe na shida, na shida nitakuwa wapi? Pale. Nitamsaidia. Eh? Bwana asifiwe. How committed are you to one another? Ruth was committed to follow her mother-in-law. And Ruth's commitment changed the story of Naomi from bitterness to peace. Sijui ni nini unapitia siku hii ya leo, lakini God will send you help from above. God will send someone to connect you to your destiny. It will definitely come. And God will bless you. Be committed. Keep trusting God. Be obedient. Consider your character, and God will take you far. God will bless you. Let's pray. Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, nasema ni asanti siku hii ya leo kwa kuwa pamoja nasi na kutunenea kupitia neno lako. Tunaomba wakati huu tusaidie kwa wale wanapitia mambo tofauti. Mungu, tuomba ya kwamba wakujie na uwabariki Mungu wetu. Mungu, tunajua ya kwamba unapitia kwa watu ili utufikishe pahali unataka tukue. Naomba utumie kila mmoja wetu ule mtu anahitaji wakati kama huu. Kama ni encouragement, Mungu, naomba umtumie mtu. Kama ni provision, Mungu wetu, naomba umtumie mtu. Kama ni shida tofauti, tunaomba utukumbuke kila mmoja wetu ili tufikie pahali ungependa tufikie. Na kushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi na utaendelea kutubariki, utaendelea kututendea mema kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Na kushukuru tukiomba ya kwamba utakuwa nasi hata tukiendelea na service. Tunaomba wema wako ukuwe pamoja nasi na uendelee kutunenea kwa njia tofauti, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Barikiwe sana.